Sasa sikiliza rafiki yangu, wewe umekuja juzi na mimi nakwambia wewe umekuja kwa matumaini, lakini wewe kazi yako ya kwanza ni discipline and fitness. Nidhamu na fitness ya wachezaji. Kama kuna mastaa, mimi nasikia kuna watoto mastaa. Mimi sina mastaa kwenye timu yangu. Na haki ya Mungu nakwambia, timu haijengwi, hatuwezi kusurvive na wachezaji kama hapa walipokuwa sasa hivi. Tumecheza mechi 9, tuna pointi 5. Hatuwezi kuendelea hivi. Timu ya Mtibwa timu mzuri. Mnacheza mpira mzuri. Nimemwona nani pale mpaka Yanga Afrika amechezea. Mnakuja na nani gani? Experience yenu mnakuja kutuletea nini humu kwenye hii timu? Kocha, I don't care kama umekuja juzi, umekuja jana, na mwenyekiti hapa anataka kusema kocha kaya, I don't care. Wewe sasa hivi ndio tutakubebesha dhamana hii timu.
Kusema kweli tuko katika mapambano ya kuiweka timu katika mstari ambao kuwa tumeuzoea. Na niseme tu kitu kimoja, huko nyuma tulikuwa na mazoea ya wakuu wa mikoa kuwa nao, na naweza nikamfananisha na wakuu wa mikoa waliopita zamani, wakina Mashanga kipindi sisi tunacheza, wakina Gama kipindi sisi tunacheza, walikuwa mstari wa mbele katika vilabu vyote vya Morogoro kutuhamasisha na kusaidia pale ambapo kuwa panahitajika, kwa sababu timu sio ya kampuni peke yake. Yeye kama alivyosema ni mlezi, kwa hiyo anatakiwa awe karibu na kushirikishwa katika mambo yote. Ni fahari kwake yeye kuona timu inapata mafanikio. Kwa hiyo sisi tumefarijika na tumelipokea vizuri na limekuwa kama chachu kwetu sisi kuweza kupata mafanikio ambayo kuwa tunayatafuta katika kuiweka timu pale ambapo kwa inahitajika na imezoeleka, na watu wanajua Mtibwa ni timu ya heshima, timu kubwa. Kwa hiyo inatakiwa irudi katika heshima ambayo kuwa watu wameizoea.
Tunashukuru kwa ujio wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambaye ni mlezi wa timu yetu. Ujio wake tumeupokea, tumekuja tumeongea vitu vingi kuhusiana na timu. Timu kuna vitu kweli vilikuwa haviendi sawa, lakini kwa ujio wake tuna imani vitu vingi vitakuwa sawa na timu itaenda vizuri. Morali ipo kubwa kwa wachezaji. Ya, morali ipo kubwa. Kila mchezaji ana morali, lakini tu tuseme ni situation tu ambayo tulikuwa tunapitia, tunakosa matokeo, lakini tumeongea na mkuu wa mkoa, tumemwahidi kwamba tutaenda kufanya vizuri kwenye mechi zijazo.
Kweli tumekuwa na nyakati mbaya tofauti tofauti kuanzia mwaka juzi, mwaka jana, yote tumekuwa tukiponea chupu chupu kushuka daraja. Lakini na safari hii mwenendo wetu sio mzuri kama mnavyoona, tumecheza mechi 9 lakini tuna pointi 5. Sasa sisi kama viongozi hili tumeshtuka mapema, na ndio maana leo mnatuona tuko huku, tumekuja kuongea na wenzetu tuone matatizo yao yako wapi. Kiujumla ukiangalia timu kama timu si mbaya sana. Kwa hiyo katika kuongea tumeanza kuongea na viongozi wa Mtibwa wa club, nao wamesema walioyasema, tumeyachukua, lakini tukaona pia tuje tuongee na wachezaji wenyewe pamoja na coach. Tumeongea nao na tumewapa room ya kwamba kama kuna matatizo basi wao wanatuambia mara kwa mara ili tuone namna ya kutatua tatizo. Ni kweli tuko mwisho, lakini kama nilivyosema ni kwamba tumeshtuka mapema. Raundi ya kwanza haijaisha, bado tunaendelea kucheza kwa mikakati hii ambayo tumeianzisha leo. Bado tuna matumaini kwamba tunaweza tukakaa vizuri, kwa sababu hata ukiangalia msimamo wa ligi timu ambazo ziko chini zimetofautiana kwa pointi chache chache sana. Kwa hiyo nina uhakika kama tunajiweka vizuri, tukicheza tukishinda mechi 3, unaweza kukuta tumetoka huku tuliko tumekwenda juu zaidi. Lakini mkakati wetu ni kufanya vizuri. Tutakapoingia raundi ya pili tutakuwa tumeshajua sasa tunaendaje.